Nyota wa kikosi cha PSG na nahodha wa timu ya taifa ya Morocco Achraf Hakimi ameonyesha upendo wa ajabu sana kwa watoto ambao walikuwa wanacheza mpira barabarani. Mmoja kati ya mtaa ambao mchezaji huyo pia alikuwa akipita katika nchi ya Morocco. Wakati akiwa njiani na jamaa zake, akaamua kushuka kwenye gari mara baada ya kuona watoto hao pia wakiwa wanacheza mpira, na baadaye yeye pia kuweza kujumuika na watoto hao pasipo kujali eneo hilo, kwa maana kwamba miundombinu ilivyo katika eneo hilo pia ambalo watoto hao walikuwa wakicheza mpira, pasipo kujali mavazi ambayo kwa wakati walikuwa wamevaa, ambayo sio mavazi ya michezo kabisa. Lakini Hakimi aliona ni vyema akajumuika na watoto hao pia ili waweze kuburudika katika mchezo wa mpira, akiamini kwamba mpira ndio ambao umempa maisha yeye, mpira ndio sababu ya yeye kuwa maarufu duniani, mpira ndio sababu ya yeye kulipwa pesa nzuri zaidi, mpira ndio sababu ya yeye kuishi vile ambavyo anataka na kuweza kuisaidia familia yake. Na ni moja kati ya tukio pia ambalo limegusa na kuvuta hisia za watu wengi zaidi mitandaoni kutokana na maamuzi ya Hakimi ambacho alikifanya kujumuika na watoto katika swala la kucheza mpira, kitu ambacho ni nadra sana kukuta, hususan kwa upande wa wachezaji, vile ambavyo tunafahamu kwamba wachezaji wengi ambao wamekuwa wakicheza Ulaya ni maarufu, wana majina makubwa na pesa wanazo, kwa hiyo wanaweza kufanya kile ambacho wanajisikia wao kufanya wakati wowote ule, na ni ngumu kiukweli kuweza kukuta mchezaji akajumuika na watoto katika mitaa tu ambayo haieleweki akacheza mpira. Na hii si mara ya kwanza Hakimi amekuwa akifanya hivi. Tunafahamu kwamba mara kadhaa pia amekuwa akiwajali sana watoto, na sio watoto tu, hata wale ambao pia wamekuwa na uhitaji. Sasa nikaona nijaribu kidogo kupitia na kugusagusa baadhi ya maoni ya watu kutokana na ile video vile ambavyo imekuwa ikisambaa mitandaoni, na kila mmoja pia anaguswa, anawiwa kuzungumza chochote kitu kuhusiana na kile ambacho maamuzi ambayo Hakimi ameamua kuyafanya. Abedi TZ amesema kwamba good love, akaweka emoji ambayo ina upendo ndani yake. Alford Malcolm yeye amecheka tu akifurahi, lakini Brian _Fofana amesema eti umwambie Enzo Fernandez asimame hivyo, subutu. Enzo Fernandez ni mchezaji wa Chelsea. Kwa mujibu wa Brian anasema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Benja Msaka anasema huyu ana pesa kuliko Nasibu, akimaanisha Diamond Platnumz, lakini hajawahi kutukana watu na kudhihaki. Muhai Minrazak anasema kwamba hajatoa hata 100 da, kwa maana kwamba alikuwa anamaanisha angetoa pesa pia hawezi kuachia madogo ili pia aweze kuburudika. Lakini Real_Ruge akasema kwamba hapo hana pesa zote kaacha kwa mama yake, ndio maana kaishia kusign, kwa maana kwamba zile jezi pia ambazo alikuwa akizisign kwa wale watoto. Ni moja kati ya video pia ambayo imekuwa na mguso wa kihisia kutokea kwa watu mbalimbali kutokana na kile au uamuzi pia ambao Achraf Hakimi aliamua kukifanya kwa watoto wao mara baada ya kucheza ule mpira na wale watoto kujumuika nao, akaamua kuchukua jezi zao pia na kusign, akimaanisha kwamba amekutana nao, na ile sahihi mara nyingi zaidi imekuwa ikionyesha kwamba mtu fulani pia tuliwahi kukutana naye na akaweka alama yake ya uwepo wake. Usisahau kwamba yupo nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026. Una maoni gani na mtazamo gani kuhusiana na maamuzi ya Hakimi, vile ambavyo amekuwa akiwajali watoto na kujumuika nao kwa pamoja, ambapo hivi karibuni tu watakuwepo na mechi mbili za kufuzu kombe hilo? Mimi naitwa Bernard, usisahau kusubscribe. Peace.